Ninaanza kwa kurudisha tena moyo wa dhati wa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo kwa uzalendo wake, mapenzi yake kwa wananchi wa Tanzania ameweza kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika sekta ya afya. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini Mheshimiwa Rais amefanya hivyo? Anafahamu fika kwamba afya ni usalama wa taifa. Afya ni ulinzi wa taifa letu. Afya ni maendeleo ya taifa. Afya ni kila kitu katika kila taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amedhihirisha hilo. Na mmeona watangulizi wangu wamezungumza mambo mengi, lakini wakaendelea kumkoti hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanzisha harakati za ukombozi, alitukumbusha kwamba ili tuweze kupiga hatua katika nchi yetu ni lazima tupambane na maadui. Wako maadui wa namna tofauti tofauti, lakini adui mkubwa alitupeleka pia kwenye kuhakikisha adui maradhi tunapigana naye kwa kiasi cha kutosha. Na tunachokifanya leo ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuwaenzi viongozi wetu waasisi wa taifa hili, lakini kuhakikisha ndoto za waasisi wetu na viongozi waliotangulia katika nchi hii yeye anazitekeleza. Lakini tunasema kwenye sekta ya afya amefanya kweli, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kipindi cha miaka mitatu tu sekta ya afya, wizara yangu imepokea zaidi ya fedha zenye thamani ya Kitanzania shilingi trilioni 6.2 kwa miaka mitatu. Na fedha hizi zimeweza kushughulikia mambo.
Please allow me to begin by acknowledging and commending Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan and her government for their visionary leadership in translating into action, or the efforts to do so, of the Universal Health Insurance Act of 2023. This milestone will undoubtedly stand as a bold testament to her legacy for the health of the future generation of this country. The Universal Health Insurance clearly demonstrates the government's dedication to safeguarding the health and well-being of its people. Its implementation will not only shape the future of Tanzania, but also set a precedent and serve as a model of success for other African countries. Right Honorable Prime Minister, allow me to emphasize the commitment of the World Health Organization, who is known to have helped many countries in the region to initiate and establish health insurance schemes, that we would continue to provide unwavering support to the government for successful implementation of the Universal Health Insurance here in Tanzania. As usual, WHO will provide technical assistance, build institutional capacity, and facilitate policy alignment to deliver quality but sustainable health and well-being for all, from the grassroots level at the community level to the national level. It has been said that if you think wellness is expensive, try illness. But also, let me add that if you think health insurance is expensive, pray that you don't get health emergency at any time in your life.
This is a historical moment that will be remembered for years to come. And we, as development partners, are committed, and I'm reaffirming this, are committed to support you in this journey to ensure universal access to quality health service For all Tanzanians, regardless of their socioeconomic status. By working together with the government and all stakeholders, we can ensure that universal health insurance becomes a reality, securing a healthier, more prosperous future for all Tanzanians. We commend the Tanzanian government's commitment to universal health coverage and to developing a universal health insurance scheme which will include everybody in the society, including through public subsidies for the most vulnerable and poor persons who are unable to afford the cost. This demonstrates a deep respect for health as a human right, for poverty alleviation and social solidarity, principles that are important milestones for sustainable development. Good health is a fundamental investment in society. It enables citizens to contribute to their families' economic stability and the country's prosperity.
Tumefanya maboresho upatikanaji wa dawa kupitia MSD. Mheshimiwa Mbunge, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Dada Jacqueline, ameeleza kwamba kama tuwezi kuiwezesha MSD kwa kuwa na uwezo ya kuagiza madawa na kusambaza madawa nchini, kuwaondolea matatizo waliokuwa nayo ya madeni, jukumu ambalo tayari tumeanza kulitekeleza kwa kasi ya ajabu, na tumefungua vituo vya MSD kwenye kanda zote kwa lengo la kuhudumia kwa karibu kwenye mikoa ya kanda hizo na kupeleka madawa sasa mpaka kwenye kituo. Tumewawezesha kununua magari ya kupeleka madawa mpaka kwenye ngazi ya halmashauri, na tumejenga vituo vidogo baadhi ya halmashauri. Lengo ni kuimarisha upatikanaji wa dawa kwa ukaribu, ili tunapoanzisha programu yetu ya bima afya huduma zote zipatikane kwa wakati bila ya usumbufu. MSD inaimarishwa na sasa tunataka tuhakikishe kwamba uwekezaji huo ambao pia unatupelekea kupata dawa nchini uendelee kuimarishika. Hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka huu 2024, upatikanaji ulikuwa umefikia wastani wa asilimia 85 wa dawa zinazohitajika kwenye maeneo yote ya utoaji huduma. Lakini kwa upande wa zahanati, upatikanaji wa dawa tushafikia asilimia 76. Zile dawa za ngazi za zahanati sasa zinapatikana kwa asilimia 76, na tunaendelea kuimarisha. Kwenye vituo vya afya, upatikanaji wa dawa kwenye ngazi ya vituo vya afya ni asilimia 75. Kwenye ngazi ya halmashauri sasa upatikanaji wa dawa umefikia asilimia 78. Na hospitali za rufaa za mikoa tumeenda mbali zaidi kwa asilimia 99. Lakini hospitali ya taifa kanda maalum tuko kwenye asilimia 98. Malengo tufikie asilimia 100. Tunajua tutakuwa na mapungufu, lakini tunaendelea kuwafikia malengo ili kusiwe na upungufu wa dawa zilizopatikana kwenye ngazi hiyo. Tumeimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya kutoka ngazi ya vijiji, mchakato ambao unaendelea, ujenzi wa zahanati, lakini tumejenga rufaa zake vituo vya afya nchini kote. Tumejenga rufaa pia ya hospitali za halmashauri za wilaya. Tumejenga pia rufaa kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Tuna hospitali za kanda tumezizungusha kwenye kanda na ujenzi unaendelea, lakini hospitali za kitaifa. Na tumeshirikisha pia na taasisi za kidini katika kujenga hospitali za ngazi ya kitaifa kama vile Bugando, Mbeya, lakini KCMC hapa jirani, na zile zetu ambazo tumejenga wenyewe kama Benjamin William Mkapa, hospitali pale mkoani Mara mjini Musoma, na kule Mtwara Mikindani, hospitali kubwa kabisa ambazo zitapunguza umbali wa kwenda kwenye hospitali za kitaifa. Uwekezaji huu tumeuweka kimkakati hapa nchini, na kwa hiyo tukianzisha bima afya, Mtanzania ana uwezo wa kutibiwa kutoka popote kwenye ngazi yoyote kwa urahisi na ukaribu zaidi. Tumewekeza pia kwenye huduma iliyo bora na wataalamu. Mheshimiwa Waziri ameeleza tunao wataalamu ambao wamezalishwa kutokana na mpango wa serikali wa kuwapeleka kupata mafunzo, kupata madaktari bingwa ambao wanatibu magonjwa yote ya kibingwa sasa nchini. Tumewekeza pia kwenye ununuzi wa vifaa vya Tiba, tunaita vifaa tiba. Leo hii nchi hii tuna MRI ziko kwenye hospitali zetu. Awali tulikuwa na MRI labda Muhimbili pekee, leo tuna MRI 13 nchi nzima. Lakini pia tuna CT scan zaidi ya 45 nchini, na tuna digital x-ray na tumesambaza nchini zaidi ya 346. Lakini tuna ultrasound zaidi ya 668 hapa nchini. Na idadi hii ni kubwa sana ukilinganisha na ile ya mwaka 2021 ya ultrasound 476. Leo tuko kwenye 600 na tunaendelea kuzinunua ili zitoe huduma kwa haraka zaidi. Hatua hii inawezesha pia hata zile huduma za kibingwa kupatikana hapa nchini. Wadau wote mshirikiane na serikali yetu katika kufanikisha utekelezaji wa mpango huu wa bima afya kwa wote, pamoja na lengo tulilonalo la kutoa huduma bora kwa Watanzania. Tunahitaji pia kujipanga vizuri kwa namna ambavyo wadau kutoka sekta binafsi, sekta za umma, mashirika ya kiraia, namna ambavyo mtatoa mapendekezo yenu. Serikali yetu imekuwa inashirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya, na mafanikio tuliyopata haya wala sio kwa sababu ya jeuri yetu, kwa sababu pia tumekuwa tunawashirikisha kama marafiki, ndugu, na mmeona umuhimu wa kutuunga mkono. Kama ambavyo nimeona nia yenu ya kuja kuendesha semina hapa, research, tafiti mbalimbali. Hayo ndio mambo muhimu. Ni dhahiri kuwa zinahitajika jitihada za pamoja tuweze kuona namna nzuri ya utekelezaji ya mpango huu na ulete mafanikio. Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wetu wote wa maendeleo. Mmeanza muda mrefu kuungana nasi kwenye mpango wa uboreshaji wa afya. Hata tulipokuwa tunakuja kwenye wazo hili tulijua tunaanzisha, marafiki mpo. Kwa hiyo tunatambua mchango wenu na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano. Mfumo wa ugharimiaji huu naamini mmeanza jana kuzungumza, na leo hii bima afya kwa wananchi ni mtizamo wetu wa macho yote mawili. Ndugu washiriki, sambamba na haya, kongamano hili limelenga kuwashirikisha wadau wote muhimu ambao wanaunga mkono mipango yetu ya afya kwenye serikali na hasa kwenye mpango huu wa bima afya. Na ndio kwa sababu leo yuko Sheikh Mustafa ambaye pia ndio mkuu wa wadau kwenye mpango huu na mapendekezo yake yote. Na haya yote tunataka serikali yetu iweze kupiga hatua katika kutekeleza mpango huu wa bima afya hapa nchini. Na sisi tukuhakikishie kushirikiana nawe pamoja na wadau wote, hili jambo hili tutakapoanza kulitekeleza tulianze vizuri, kila Mtanzania aweze kunufaika.